Amenipa neno asubuhi ya leo, limekuwa likizunguka zunguka katika wiki nzima. Naamini kwamba Mungu anapenda kukutana na sisi katika neno hili. Kichwa cha somo hili ni kutembea na baraka za Mungu. Kutembea na baraka za Mungu. Fungua katika Biblia yako kitabu cha Mwanzo, tutasoma mlango wa 28 mstari wa kwanza na wa 3 mpaka 5.
Biblia inasema, basi Isaka akamuita Yakobo, akambariki, akamwagiza, akamwambia, usitwae mke wa binti za Kanaani. Mstari wa 3, na Mungu Mwenyezi akubariki, akuzidishe na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Akupe mbaraka wa Ibrahim, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahim. Basi Isaka akampeleka Yakobo, naye akaenda Padan Aram kwa Labani mwana wa Bethuel Mshami, ndugu wa Rebeka mama yao Yakobo na Esau.
Haleluya. Haleluya. Asubuhi ya leo kama nilivyosema, tutazungumzia kuhusu namna ya kutembea na baraka za Bwana au kutembea na baraka za Bwana katika maisha yako. Hapa tumesoma juu ya habari za mtu anaitwa Yakobo, mjukuu wa Ibrahimu. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12, tunaona Mungu anamwita Abraham na Abraham anafanya agano na Mungu. Tunasoma hivyo katika mlango wa 12, mlango wa 17, tunaona Mungu anaahidi kumbariki Abraham na uzao wote. Kwa hiyo Yakobo ndiye mtu wa kwanza ambaye alizishuhudia na kuzipata baraka ambazo Mungu alimwahidia Abraham. Tunaposema baraka tunamaanisha nini? Tunaposema baraka tunamaanisha nini? Tunapozungumza baraka tunamaanisha nguvu ya Mungu inayofanikisha. Tunaposema baraka, mtu huyu anatembea katika baraka za Mungu, ni nguvu ya Mungu au utendaji wa Mungu au uwezo wa Mungu unaofanikisha. Mungu wetu ni Mungu wa kufanikisha. Baraka ni tamko la kimungu la kumtakia mtu mafanikio, uwezesho, mpenyo au ustawi. Ni tamko la kimungu, ni tamko ambalo Mungu anahusika. Mwanadamu, Mungu mwenyewe anabariki, lakini pia Mungu amewapa mamlaka wanadamu kutamka baraka kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo linakuwa tamko la kimungu la kumtakia mtu mafanikio na mpenyo au ustawi. Mafanikio, uwezesho, mpenyo. Mpenyo walitafsiri wengine ni breakthrough. Mambo yalikuwa hayaendi lakini sasa yanaanza kuwezekana. Kwa hiyo unapotamkiwa maneno ya kimungu ina maana kwamba unaanza kupata mpenyo. Au lengo lake ni kwamba uweze kupata ustawi. Hivyo ni nguvu ya Mungu inayofanikisha.
Agano la Kale neno baraka limezungumzwa katika sehemu kubwa sana. Katika maeneo mengi Mungu limezungumzwa neno baraka. Lakini asubuhi ya leo hebu tujifunze, tujikumbushe. Tumesoma katika mlango huu wa 28. Tunaona hapa Isaka mwana wa Ibrahim anamwita mtoto wake Yakobo, anambariki. Haleluya. Tungesoma huko nyuma, tutaenda kuangalia huko mbele. Anamchukua, anamwambia sasa unaondoka. Anatamka maneno. Hakumpa fedha, hakumpa mali, tuko pamoja? Hakumpa chochote, tuko pamoja? Lakini alimzungumzia maneno. Unaposikiliza neno hili, nataka uanze kupokea. Haleluya. Mungu anataka kuinua hapo ulipo. Mungu anataka kuondoa hapo ulipo. Mungu anataka uanze kuona kwa macho mengine kwamba kumbe Mungu anapenda kukubariki na kukuinua na kukuweka katika nafasi nyingine katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Watu wa Mungu ni watu waliobarikiwa. Watu waliookoka ni watu waliobarikiwa, kwa sababu kwanza ni wao ambao Mungu amewapa upendeleo kwamba wamepokea wokovu. Yesu amebadilisha maisha yao na damu ya Yesu imewatakasa. Wao ni warithi wa mbinguni, ni wana wa Mungu. Hiyo ni baraka moja kubwa. Haleluya. Kwa hiyo baraka ambazo nazungumza hapa ni kile ambacho Mungu anatenda. Kwa hiyo watu wa Mungu ambao Mungu ametuokoa, Mungu anasema tunatakiwa kutembea katika maisha ya kubarikiwa. Haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa kama nilivyosema, Isaka tumesoma hapa pale mstari wa kwanza anasema hivi: basi Isaka akamwita Yakobo akambariki. Nafikiri alichukua mikono, haleluya, akasema mwanangu, akaweka mikono yake, akaweka mikono yake, akasema ninambariki. Lakini hakusema nabariki tu, haleluya, hakusema nabariki tu, akasema na ule mstari wa 3, na Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi ni Mungu Mwenyezi, katika Kiingereza sema Almighty God, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Haleluya. Akasema, anatamka, anamwambia maneno haya, ni kama anatabiri, anazungumza juu ya maisha ya mtu huyu kwa maisha ya baadaye. Anasema Mungu Mwenyezi, anasema Mungu Mwenyezi akubariki. Haleluya. Ni tamko, sivyo? Anasema Mungu Mwenyezi afanye nini? Akubariki. Afanye nini? Akuzidishe. Alafu pili, na kukuongeza ili uwe mkutano wa makabila. Katika Agano Jipya, tutaenda kuangalia mbele mambo haya. Katika Agano Jipya neno linalotumika juu ya baraka linaitwa Makarios. Hebu andika Makarios, tuko pamoja. Makarios au Makarios, ambalo humaanisha uheri au furaha kwa wale wanaotembea katika kusudi la Mungu. Neno hilo Makarios linasema kwamba linamaanisha uheri na furaha kwa wale wanaotembea katika kusudi la Mungu. Neno Makarios limetumika katika Injili ya Mathayo mlango wa 5, pale ambapo anazungumza kuhusu heri, anasema kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki. Maana yake ina maana kwamba wamebarikiwa wenye njaa na kiu ya haki. Anasema heri, heri nyingine anasema nini? Heri wanaofanya nini? Heri wenye kiu na njaa. Alafu heri nyingine anasema nini? Heri wenye upole. Heri nyingine anasema nini? Nini? Heri wenye moyo safi. Nyingine anasema nini? Heri wapatanishi. Nyingine anasema nini?
Wenye huzuni. Anasema maana yake Makarios, anasema watu hawa wamebarikiwa kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Anasema wana heri. Haleluya. Kwa hiyo neno hili linamaanisha katika Agano Jipya linamaanisha uheri au furaha kwa wale wanaotembea katika kusudi la Mungu. Soma Efeso 1 mstari wa 3. Efeso 1 mstari wa 3 na wa 4.
Waefeso 1:3 na 4 nasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Atukuzwe Mungu Baba wa Yesu Kristo,
aliyetubariki kwa baraka zote za roho,
anasema aliyetubariki kwa baraka zote za nini? Za rohoni,
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
katika ulimwengu wa roho. Katika nini?
Ndani yake.
Katika ulimwengu wa roho.
Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Haleluya. Kwa hiyo tumeambiwa hapa baraka zote za rohoni ambazo zinatoka kwa Mungu Baba. Kwa hiyo baraka hizi ni uheri au furaha kwa sisi sote ambao tunatembea katika kusudi la Mungu. Mithali 10:22. Mithali 10:22.
Biblia inasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala
Basi hapo hapo anasema baraka ya Bwana hufanya nini?
tajirisha.
Baraka ya Bwana inapotembea na wewe hutajirisha. Kinyume cha kutajirisha ni kufanya nini? Kufanya nini? Kinyume cha kutajirisha kufanya nini? Kwa hiyo mtu anapotembea na baraka za Bwana anatajirishwa. Ndivyo neno la Mungu linavyozungumza. Katika Mwanzo 24 mstari wa 60. Mwanzo 24 mstari wa 60.
Mstari wa 60 Biblia inasema wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako wa urithi mlango wa hao wawachukiao.
Hebu rudia tena.
Wakambarikia Rebeka, wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako wa urithi mlango wa hao wawachukiao.
Amen. Anasema hivi, haya ni maneno aliyotamka. Alitamka Labani, tuna pamoja, kwa dada yake. Anasema familia ya Labani ilitamka baraka kwa Rebeka. Mwanzo 24 mstari wa 60. Anasema wakambarikia Rebeka, wakamnenea maneno ya kumbariki, wakatabiri juu ya habari zake kwamba atakuwa hivyo, wakanena itakavyokuwa. Haleluya. Je, ilitokea haikutokea? Kwa huyu Rebeka haikutokea, ilikutokea? Kwa hiyo walitamka maneno ya kimungu kumtakia mafanikio, kumtakia uwezesho, kumtakia mpenyo na kumtakia ustawi. Na tunasoma pale maneno aliyosema, walisema wakamwambia ndugu yetu, uwe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango kwa wakuchukiao. Ina maana kwamba hata kama watu wanakuchukia, lakini wewe unakwenda kumiliki na kutawala kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Ndio maneno ambayo walimtakia, walimnenea. Haleluya. Walimnenea nani? Walimnenea Rebeka. Kwa hiyo tumesoma Isaka akambariki Yakobo, alitamka. Mwanzo 27 mstari wa 28 29. Mwanzo 27 28 29.
Biblia inasema Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo.
Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe na atakaye kubariki abarikiwe.
Kwa hiyo maneno anazungumza hapa, ule mstari wa 7, akamkaribia akambusu, naye akasikia mavazi yake, akambariki akisema. Ndugu zangu, kuna nguvu kubwa ya kutamka, na hasa tunapotamka maneno ya kimungu. Hapa tumeona Rebeka walimtamkia, na hapa wanamtamkia Yakobo. Anasema hivi, tazama harufu ya mwanangu ni harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mstari wa 28 anasema Mungu akupe umande wa mbinguni. Mnaujua umande wa mbinguni? Mnaujua umande wa mbinguni? Haleluya. Na anataka umande mbinguni. Haleluya. Hebu sema umande wa mbinguni. Alimwambia sio umande mwingine, anasema nataka unyeshe. Haleluya. Ni umande. Umande mzuri. Anasema unyeshe. Haleluya. Mchungaji wangu alikuwa anaomba, alikuwa anatumia neno hili. Anasema Mungu lete umande wa mbinguni. Haleluya. Akiomba alikuwa anasema umande wa mbinguni. Haya maneno yalikuwa yananigusa sana. Sasa akamwambia, anasema kwamba Mungu akupe umande wa mbinguni. Na nini? Na manono ya nini? Ya nchi. Na wingi wa nafaka na mvinyo. Lakini mwisho mstari wa 29 anasema mataifa, sio ishie kubarikiwa tu. Anasema mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe. Kwa hiyo alitamka maneno haya. Kama unataka kujua kushuhudia ukweli, fuatia habari. Wanaomlani Israeli wana matatizo gani? Umeona? Umeona, mmeshuhudia? Ni matamko yalitamka miaka mingi. Ni kataifa kadogo, lakini nchi nyingine inatetemeka. Lazima baraka hizi zinatamkwa, zinaendelea. Anayekulaani anafanya nini? Hakuna mtu, hakuna taifa ambalo litasimama kinyume na Israeli litafanikiwa. Haleluya. Kwa sababu Mungu alikwisha kutamka baraka, na baraka hizi Mungu aliziruhusu katika maombi ya Yakobo alipotangaza. Baraka ni kinyume cha laana. Baraka ni nini? Baraka ni kinyume cha kutokufanikiwa. Baraka ni kinyume cha kukosa ustawi. Baraka ni kinyume cha mambo kuto kwenda mbele. Lakini mahali ambapo penye baraka, Mungu ameamuru baraka. Na kama nilivyosema, Mungu anapenda kutembea na baraka. Ni mahali ambapo vitu vinafunguka, vitu vinawezekanika. Sio kwa kuhangaika sana, tuko pamoja? Si kwa kuhangaika sana sana, lakini Mungu akitanguliza baraka, mambo yanaanza kunyoka, yanajipa yenyewe. Kwa nini tunajifunza somo hili? Nataka tumwangalie Mungu. Sisi kama watu ambao tumemwamini, tuyachukue maneno haya kama yalivyokuwa kwa hao watu, kama watu ambao Mungu alizungumza nao, Mungu alitembea pamoja nao. Katika nyakati hizi Mungu anatembea pamoja na sisi. Tuyachukue maneno haya, tuyaamini na kubali kwamba Mungu ananitakia nitembee katika baraka. Mungu hataki nitembee katika laana, nitembee katika mikosi. Tupo pamoja? Na kutokufanikiwa ni makusudi ya Mungu kutufanikisha, kwa sababu ni ahadi ya neno lake. Maneno ambayo amezungumza hapa, anamwambia maneno haya, anasema kwamba Mungu akupe umande wa mbinguni. Umande wa mbinguni ni ushirika, haleluya, ni ibada, uwepo wa kiroho. Umande wa mbinguni unatoka, ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Umande wa mbinguni ni mafanikio ya kiroho, ndio anayoanza. Anasema kwamba kupe umande huo, utembee pamoja na wewe. Umande wa mbinguni unapotiririka ndani ya kanisa, umande wa mbinguni unapotiririka kwa mtu aliyeokoka, utamuona tu, haleluya, Anapenda mambo ya Mungu, anapenda mambo ya kiroho, anachuchumilia mambo ya kiroho, anachuchumilia mambo ya kumpenda Mungu. Utaona hivyo ndivyo inavyokuwa umande wa Mungu unapotembelea mtu. Kwa hiyo akaomba kwanza umande utembee. Haleluya. Nani nyosha mkono kama unataka Mungu umande wa Mungu utembelee. Kila siku asubuhi unayotembea, unapoanza siku yako unasema Bwana umande wako unitembelee. Umande toka mbinguni, sio hapa duniani, si kwa mwanadamu. Nataka umande wako kutembelee. Ni baraka za rohoni. Inawezekana umeamka saa 11, inawezekana umeamka saa 10. Mwambie Bwana, ulizungumza na Yakobo, na yule baba Yakobo, yule Isaka alimtamkia mwanawe akamwambia umande wa mbinguni. Na mimi Baba naomba umande unitembelee asubuhi ya leo, unitembelee siku ya leo. Oh, umande wako utaanza kuona ushirika wako na Mungu, furaha yako na Mungu, upendo wako kwa Mungu, ujasiri wako kwa Mungu inaota na kuendelea. Unaona moyo wako siku nzima unamwabudu na kumsifu Mungu kwa sababu umande wako unakuja. Hebu asubuhi ya leo usahau mstari huu. Kama hutaelewa mambo mengine, pigia huu kwamba Bwana, naomba umande wako unitembelee ninakopita. Nikiwa bila umande huu siwezi kuendelea mbele. Umande wa mbinguni unaotoka kwako unaoburudisha nafsi yangu, unainiinua, unainitia nguvu, maana peke yangu naona nashindwa. Nahitaji msaada wako, nahitaji umande wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo haya ndio maneno anayosema. Anasema kwamba akupe umande wa mbinguni na manono ya nchi. Unaelewa manono ya nchi? Nakumbuka nilipokuwa nafanya kazi za kawaida, sikujua kwamba watu wengine wanaishi namna gani, sikufahamu. Nilikaa kama miaka 4 baadaye niliona, nasema kumbe wengine wanaona manono ya nchi, lakini bahati mbaya ni mataifa. Haleluya. Lakini Mungu hajatuacha. Anazungumza kuhusu kwamba tupokee manono ya nchi. Hili ni neno la Mungu. Baraka za Abraham zinatembea pamoja na wewe. Hebu sema baraka za Abraham zinatembea na wewe. Baraka za Abraham zinatembea na wewe. Tunapozungumza baraka ni haki yako, kwamba Mungu anataka nitembee katika baraka. Tunaona hapa anasema kwamba manono ya nchi yatembee pamoja na wewe. Anasema na wingi wa mvinyo na nafaka. Anazungumza mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaniwe, atakaye kubariki abarikiwe. Unaelewa kwa nini nchi ya Marekani inabarikiwa? Ni kwa sababu wamesema hawatawalani Waisraeli. Tupo pamoja. Na Mungu yuko upande wao. Haleluya. Angalia mataifa yote yanayoanza kulaani Israeli, mambo yanayowapata ni mabaya. Wanaanguka wanapoanza kugeuka kulaani Israeli. Baraka tumesema ni kinyume cha laana. Kaini alipolaaniwa, tunasoma hivyo katika mlango wa 4 wa kitabu cha Mwanzo 4:12 mstari wa 4:12 na 14. Soma pale
Inasema, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako.
mstari wa 14.
Mstari wa 14. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Hebu andika mtoro na asiye na kikao. Mtoro na asiye nini? Mtoro asiye na kikao. Neno la mtoro na asiye na kikao kwa Kiingereza tunasema vagabond. Inaitwa nini? Vagabond. Ni mtu ambaye hawezi kutulia. Mtu ambaye hawezi kutulia hawezi kupata mafanikio. Anakuwa kipepeo, anaonja ua hili, anaona halitoshi, anaenda lingine anaona halitoshi. Ni mtu ambaye hana kikao. Kukosa kikao ni dalili ya kulaaniwa na kukosa mafanikio. Kwa hiyo Kaini alipofukuzwa kwenye uso wa Mungu akawa ni mtu ambaye hana kikao. Ni mtu akienda leo anaweza kulala popote, hana kikao. Kwani hatujaona watu wengine ambao akijaribu hili anashindwa, akienda kule hana kikao, ni mtu wa kuhangaika. Hii ilikuwa ni dalili ya laana. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa kuwa waangalifu katika maneno tunayozungumza au tunayowazungumzia watu. Sisi ambao tumeokoka, tumejazwa na Roho Mtakatifu, tuna uweza wa kuwabariki watu au tukawazungumzia maneno ya laana. Mnaifahamu Zaburi 35? Nani anaifahamu? Inaitwa Zaburi ya laana. Na watu wengine wanapenda kuitumia. Nisingependa kuwashauri wapendwa muitumie hiyo Zaburi. Haleluya. Ya kuwalaani watu na kuwafunga. Tupo pamoja. Yesu amefundisha kuhusu kuwafungulia watu milango. Najua inatoka, kuna mwalimu mmoja wa Nigeria anafundisha hayo kwamba wanakukosea walaani tu. Yesu hajasema hivyo. Na inatumika hiyo Zaburi. Tupo pamoja. Anasema wabarikini wanaofanya nini? Ni kweli kabisa maneno tunayozungumza, na hasa tukizungumza tukiwa na hasira, maneno yale yana uwezo kuwafunga watu. Sasa nani atawafungulia kama umewalaani? Kwa hiyo tunaweza kuwafungua, tunaweza kuwafunga au kuwafungulia kwa maneno ya midomo yetu. Waraka ya Yakobo 3:9. Soma.
Yakobo 3:9. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu.
Kwa hiyo kwa mdomo mmoja huo, wakati mwingine tunasema Baba, oh tunakushukuru, oh tunakubariki, oh tunakutukuza. Tukigeuka tena kinywa hicho hicho kinafanya nini? Kinalaani, kinazungumza vibaya. Mazungumzo mabaya yanawafunga watu, yanawaondolea mafanikio. Usitake watu wakuzungumzie vibaya. Wale wanaokuzungumzia vibaya wanafunga mafanikio yako. Haleluya. Kwa hiyo vinywa vyetu vina nguvu ya ajabu kubariki watu. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa waangalifu katika maisha yetu. Mungu ni Mungu anayependa kutubariki. Maneno ambayo alibarikiwa Yakobo, anasema kwamba aongezeke katika idadi na aanzishe taifa na amiliki nchi. Kwa hiyo hilo ndio kusudi letu. Ni kusudi la Mungu uongezeke nyumbani kwako. Sawa? Anza kumwamini Mungu kwamba Mungu ananikusudia niongezeke. Kama nilivyokuwa mwaka jana, Mungu anataka anipe maono mapya kwa sababu nataka kutembea katika baraka za Mungu. Ahadi hizi ambazo ziliahidiwa kwa Yakobo za kuongezeka, za ustawi, ni ahadi ambazo zinatuhusu sisi sote kwamba Mungu anatutakia baraka. Unajua, mara nyingi huwa hatuziamini au hatuoni baraka za Mungu kwa sababu kwa muda mrefu tumeona mambo hayaendi, tunakosa mafanikio muda mrefu. Kwa hiyo tunazoea kwamba mambo ni mambo ya kawaida, lakini nataka kusema kwamba Mungu anataka abariki maisha yako. Mungu anataka utembee katika baraka. Mungu anataka utembee katika ustawi. Anamwambia kwamba wewe Yakobo, nimekuwekea mikono, Ukaongezeke, ukawe na uzao, ukawe na baraka ya uzao, ukaongezeke, ukawe taifa kubwa, ukamiliki nchi. Haleluya. Ukafanya nini? Ukamiliki nchi. Ni makusudi yetu ya Mungu kwamba atupe umiliki, atupe umiliki. Ni makusudi la Mungu. Sema ni makusudi ya Mungu. Nataka kutembea hivyo. Haleluya. Unaweza kujiona unasema mimi ni mama tu. Mungu anataka kubariki. Unasema mimi ni kijana sijasoma. Mungu anataka kubariki. Mungu, kwa sababu baraka si kwa nguvu zako na juhudi zako. Baraka ni yale ambayo Mungu anakuwezesha na kukutia nguvu na kukusaidia. Anafungua milango, anafungua milango. Tutaenda kuangalia huko mbele. Anakufungulia milango kwa sababu baada ya kumwamini Mungu anataka tutembee katika baraka. Akamwambia hapa, akasema uwe na uzao, uongezeke katika idadi, uwe jamii kubwa, umiliki nchi. Haleluya. Baraka za Yakobo zilikuwa katika namna mbili. Moja, zilikuwa baraka zinazohusiana na kimwili, mafanikio ya maisha. Yalikuwa kwanza, alitamka juu ya mafanikio ya maisha na mafanikio katika ukoo wake. Ilikuwa ndio jambo la kwanza ambalo ndio Mungu alizungumza. Lakini baraka za pili ni baraka za rohoni. Mungu alimbariki baraka za rohoni, alitaka awe na ushirika naye wa ndani zaidi. Kwa hiyo tumeona Yakobo alipobarikiwa akaenda hana kitu chochote kwa Labani. Biblia inasema kwamba kule akakaa miaka 20 akimtumikia Labani. Tukaona kwamba Mungu akamfanikisha katika njia zake zote, akamfanikisha katika shughuli alizokuwa anafanya. Alikuwa anafanya kama mtumishi tu, lakini Mungu akambariki, akamuongeza. Alipoondoka, alipokuwa anarudi kwao, aliondoka na fimbo tu, lakini aliporudi alirudi amejaa, amefanikiwa, ana makundi ya ng'ombe, ana makundi ya mbuzi, ana makundi, ana watoto wengi, ana watoto 11, anatembea pamoja nao, anatembea akiwa na mafanikio makubwa kutoka zero. Iliwezekana nini? Ni kwa sababu baraka za Mungu zilikuwa zinatembea naye. Nataka kusema nini hivi? Mungu anapoweka mkono wa baraka katika maisha yako, unafanya kidogo, Mungu anaongeza zaidi. Njia zilizokuwa zimefichwa kwa ajili yako zinafunguliwa. Milango ambayo ilikuwa huioni inaanza kuonekana. Watu ambao walikuwa wanashindwa kukusaidia wanaanza kuja kukusaidia wewe. Unaanza kukimbiliwa. Haleluya. Unaanza kukimbiliwa. Kama ni biashara, watu wanaanza kukimbilia. Unashangaa, nimefanya kidogo. Haleluya. Ninaanza kuona mkono wako Bwana. Kuna dada moja hapa tunafanya huduma naye. Anasema alikuwa anaenda, anaona vitu vinatapanywa. Akienda sokoni anaona hela zinapotea potea tu. Na alikuwa hawezi pochi yake kushika fedha kwa sababu zinapotea. Tuliomba kwa pamoja, kitu alichokutushuhudia, anasema nimeanza kuona fedha zinaonekana kwenye pochi. Tena moja. Baraka za Mungu tunapoanza kumtegemea Mungu zinaanza kutembea. Haleluya. Hebu chukua neno hili. Ni neno rahisi. Mwambie Bwana, mimi mtoto wako, umeniokoa. Sipendi kutembea katika kukosa upenyo. Sipendi kutembea nje ya ustawi. Naomba unistawishe katika maisha ya kawaida haya. Naomba shughuli ninazofanya mkono wako uwe usio wa kawaida. Watu ambao unaweza kuwatuma kwa ajili yangu ili waweze kunitetea, ili wawe upande wangu wanipiganie. Mungu ndivyo anavyotaka kuonekana katika maisha yako. Haleluya. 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 Kwa hiyo baraka za kwanza ni hizo. Mungu alipombariki huyu mtu akabarikiwa, akawa mtu mwingine. Lakini Yakobo hakuishia baraka za rohoni. Tunaposoma mlango hii ya nyuma mpaka mlango wa 32 mstari wa 23, tunaona ni baraka za Mungu amebariki, Mungu amembariki, Mungu amembariki. Lakini tunapoingia katika mlango wa 32 tunaona Yakobo anataka baraka zingine ambazo ni za kiroho zaidi. Hebu fungua mstari wa 32 soma katika Mwanzo pale 32 Mstari wa 23.
Biblia inasema akawatwaa, akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokuwa navyo.
Nitaka mstari wa anza 24 pale.
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki.
Haleluya. Akasema sifanye nini? Zile baraka za kwanza ni baba yake alifanya nini? Alibariki. Hizi baraka za pili. Kwa hiyo unaona katika maisha yetu kuna stages, tuko pamoja. Kuna hatua. Ile ya kwanza baba yake anafanya nini? Anamwekea mikono. Hii ya pili alifika mahali akaja Mungu mwenyewe. Naamini alikuwa Yesu Kristo. Anasema unataka nini? Nani? Aliomba baraka. Haleluya. Unafikiri aliomba baraka gani tena? Kwa sababu baraka nyingine alishakuweza zipata. Alitaka baraka za kiroho. Hebu sema alitaka baraka za kiroho. Akaomba, akasema nataka kuona uwepo wako ninapotembea. Nataka kuona nguvu zako ninapotembea. Nataka nione nguvu zako ninapotembea. Nataka ukuu wako e Bwana usiwe mbali na mimi. Nataka nikuabudu, ninapokuabudu nikuone. Nataka nikuone ukuu wako. Akasema siwezi kuondoka hapa. Haya ndiyo maombi ya mtu wa Mungu. Anapoanza kuingia kuomba, anamwambia siwezi kuondoka hapa mpaka umenibariki, mpaka jambo hili limetimilika, mpaka nimeona mkono wako, mpaka nimeona. Ni maombi ya kanisa, ni maombi ya watu wa Mungu. Wanapoingia katika kuomba wanasema e Bwana, tumekuona Mungu huko nyuma ukifanya, lakini tunakutaka tena. Wewe ambao hujapungukiwa, hatuwezi kukuacha, tunataka kuendelea na wewe. Haya ndio maombi ya mtu wa Mungu. Anasema nitaendelea, siwezi kukuacha, siwezi kukuacha, nitakung'ang'ania. Mungu anataka ione hiyo hali kwa watu wa Mungu wanaomng'ang'ania Mungu. Wanasema siwezi kukuacha mpaka umefanya jambo katika maisha yangu. Haleluya. Ya kwanza baba yake alimwekea mikono, mambo yakajipa. Lakini hii ya pili anautaka uso wa Mungu mwenyewe. Haleluya. Yeye mwenyewe anasimama, anasema nakutaka wewe, sitaki kitu kingine. Mali ninazo, vitu ninavyo, mali ninazo, vitu vingine ninavyo, ni kweli nimeviona, lakini nakutaka wewe, siwezi kuondoka hapa. Haleluya. Nataka nione Bwana ukitembea pamoja na mimi. Nataka niuone ukuu wako. Naona nataka nione nguvu zako. Nataka nione mamlaka na utendaji wa jina la Yesu katika maisha yangu. Nataka nione uwepo wako katika maisha yangu. Nisiwezi kuondoka hapa mpaka unibariki. Akasema kuna pambazuka, naondoka. Uniache, nataka kwenda. Asema siwezi kuacha. Mungu analitaka kanisa. Mungu anawataka watu hawa. Mungu anataka wanawake na wanaume katika nyumba zao. Kuna mambo yamelala, kuna mambo hayaendi. Unafikiri kwamba yatajipa yenyewe. Ni kweli huko nyuma umeona baraka nyingi, lakini mambo hayawezi kujipa yenyewe mpaka kuna hatua fulani ambayo kuchukua hatua hiyo. Ni maamuzi ya ndani. Ni kweli umeona ukuu wa Mungu, unaweza kuridhika, kanisa liweza kuridhika kwamba tumefika mahali fulani, lakini mtu wa Mungu ni mtu asiyeridhika. Anasema tunataka kukuona tena, jana tulikuona. Haleluya. Hatuwezi kuendelea mwaka huu bila kuona wewe ukitubariki. Hatuwezi kuendelea katika nyumba yetu hapa na watoto wetu, tunapenda kuona tena. Oh, maamuzi haya ni maamuzi makubwa yaliamuliwa toka moyoni mwake. Akasema siwezi kutoka hapa mpaka unibariki. Haleluya. Malaika akasema okay, nimesikia, nitakubariki. Unajua kilichotokea? Akamtengua nguvu zake. Akamwambia sasa wewe ulikuwa na juhudi nyingi, Umefanya kazi miaka 20, ni kweli nimekubariki, lakini sasa usitegemee nguvu zako tena au ujuzi wako tena. Umekuwa mwongo mongo muda mrefu, lakini Mungu ninataka sasa umeniona mimi mwenyewe. Pale panaitwa Penieli alipokuwa anapambana naye, akaona uso wake, anasema nimeuona uso wako na nafsi yangu imepona. Haleluya, haleluya. Akamtengua uvungu wa mguu. Kwa hiyo lilikuwa jitu linakwenda kama askari namna hii, lilikuwa jeuri, jitu lenye nguvu, liongoongo namna gani? Biblia inasema kwamba akatenguliwa mguu, akaanza kuwa anachechemea, anatembea hivi, anatembea hivi, anatembea hivi. Anasema kwamba kwa hiyo sasa, kuanzia sasa, akaazimia moyoni mwake kuambia kwamba usitegemee nguvu zako mwenyewe. Anasema, hebu mmoja tusomee katika Mithali 13, Mithali 3 mstari wa 5. Mithali 3 mstari wa 5. Mithali 3:5, soma.
Mithali 3:5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako,
Anasema mtumaini Bwana. Kwa nini?
kwa moyo wako wote,
Kwa moyo wako.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Naye atayanyosha mapito yako. Haleluya. Kwa hiyo sasa basi, sasa ameambiwa sasa nguvu zake, uwezo wake. Hatua ya pili anamuona mwana mwenyewe. Haleluya. Hatua ya kwanza baba yake aliweka baraka na alibarikiwa kweli. Alibarikiwa hakubarikiwa? Hatua ya pili anapotaka ushirika wa ndani ambao ndio utajiri halisi kwa mtu wa Mungu, anaomba, anasema Bwana naomba unibariki. Je, kuna kilio ndani ya moyo wako? Unataka Mungu akutembelee kwa namna ya pekee? Unataka Mungu atembee? Chukua mstari huu kwamba siwezi kutoka mahali hapa mpaka unanibariki. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo akaomba, akapambana na Bwana, akataka awe na uhusiano mzuri, apate mafunuo ya kimungu, afanikiwe katika njia. Ni kweli ameachana na Labani, sasa anaanza jamii mpya, kabila mpya na hali mpya, anaingia katika hali mpya. Akapambana na Bwana. Na tunaona, fungua Mwanzo 35 mstari wa kwanza na 5. Soma pale. Mwanzo 35 mstari wa kwanza hadi 5.
Mwanzo 35 mstari wa kwanza na 5. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa miongoni mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
Baada ya maombi haya pamoja, akajenga madhabahu. Simeambiwa akafanya nini? Akajenga madhabahu. Kujenga madhabahu maana yake nini? Ni mahali ambapo Mungu anaheshimiwa, Mungu anaabudiwa, Mungu anatukuzwa, jina la Bwana linainuliwa. Kwa hiyo ndio hatua aliyojenga. Kama tulivyosoma pale, anasema Mungu akamwambia ondoka, panda uende Betheli, ukamfanyie madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipokimbia. Akajenga madhabahu, akamwabudu Mungu. Madhabahu ni mahali ambapo dhabihu zinatolewa. Kwa hiyo dhabihu zikatolewa pale, lakini sio tu hizo dhabihu. Watu aliosafiri nao walikuwa na upagani mwingi, walikuwa na miungu, na hasa wake zao walikuwa na vitu vya miungu. Sasa ilikuwa ni wakati wa kujitenga kabisa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Unaona, baada ya kubarikiwa, aliposema Mungu nibariki, anaanza kutambua mambo ya kiroho. Anaanza kutambua humu ndani tuna wanawake humu wamebeba miungu. Kuna watu katika safari hii wamebeba miungu. Tutajitakasa, tutajenga madhabahu. Lakini akawaambia leteni vitu vyote.
Ondoeni miungu migeni. Ikachukuliwa ile miungu migeni, utakaso ukafanyika. Hebu sema utakaso ukafanyika. Haleluya. Miungu migeni, Biblia inasema kwamba akaificha katika mti pale Shekemu. Haleluya. Akaichukua ile miungu migeni akaificha. Akasema hatutatumainia tena miungu migeni, hatutatumikia vitu vigeni, hatutatumikia hirizi. Akasema hapa walitoa vitu gani? Hebu soma pale. Anasema walifanya nini? Ya, pale mstari wa pili, rudia tena.
Mstari wa pili, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu.
Wajisafishe, wabadili nguo, kwa sababu wanaenda kumwabudu Mungu na kumtukuza. Alafu endelea.
Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu,
Yeye aliyesikia siku ya shida yangu,
akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Nne.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
Baada ya kujitakasa, hebu sema baada ya kujitakasa, Mungu akaingilia kati maisha yao. Mlango wa nyuma huko watoto wake wawili walifanya mauaji. Kwa hiyo uadui ulikuwa umeingia na walikuwa wanafuatiliwa kwamba watu hawa, lakini njia iliyotumika hapa kuwaokoa, tuna pamoja, ili Mungu aingilie kati, toba. Haleluya. Ilisema, hebu sema toba. Haleluya. Toba la kweli. Wakachukua miungu migeni, wakasema miungu, wakajisafisha nguo. Msafara wote, hata wale wabaya, watoto wake wote wakatubu, wakasema hatutaabudu miungu migeni tena, hatutatumikia miungu migeni tena. Wakaondoa na vitu vya thamani vilivyo vya thamani kwao, tu pamoja, wakavichukua wakampa Yakobo. Vile vitu vya thamani vilikuwa vikwazo. Hebu sema vilikuwa vikwazo. Vitu vya thamani vilionekana kwa sababu vilikuwa vimetolewa kama pepo, vilikuwa vikwazo, ilipaswa viondolewe, vitopwe, viondolewe. Je, kuna vitu vya thamani ulivyo navyo unavyothamini? Tunapomwendea Mungu, vitu tunavyovithamini huwa vinaanguka bei. Vitu ambavyo tunadhani vya maana huwa havina maana tena. Kipaumbele chetu huwa kinageuka. Vitu ambavyo unavipa kipaumbele unapoenda kwa Bwana vinakosa nguvu. Haleluya. Vitu ambavyo vinakupa nafasi ya muda mrefu vinavyokuchelewesha, vitu ambavyo vinakurudisha nyuma, vitu ambavyo vinakurudisha nyuma kila wakati, hivyo vitu vyote unapokuja kwa Mungu, unapomwendea Mungu ili Mungu aweze kutenda kazi, lazima vianguke bei. Wakaja wakachukua vitu vya thamani wakaviweka, wakamwambia Yakobo, tunatengeneza maisha yetu na sisi tunamtaka Bwana, sisi na familia. Matokeo yake unaonaje? Anasema hofu ya Mungu ilifanya nini? Iliwaangukia wale watu, wakawa wanaogopa wao wenyewe. Haleluya. Unajua, tukiwa pamoja na Mungu, popote unapoishi pamoja na Mungu, tukiwa na nguvu na kumjua Mungu wetu, watu lazima watuogope. Haleluya. Haleluya. Ulinzi wa Bwana uko juu yetu. Oh, nimesikia watu wanaogopa wachawi siku hizi. Mimi siamini kwamba kama umeokoka kweli wanakuloga, wakuloge kwa sababu gani? Hofu ya Mungu lazima itembee. Tatizo Wakristo wengi, haleluya, Wakristo wengi wamelala, wamechoka. Ni Wakristo wanapenda kuja na kurudi, wanapenda kuja kuburudishwa wenyewe, lakini wao wenyewe hawana uhusiano na Mungu. Tunaambiwa hapa walipotubu, walipofanya toba, uwepo wa Mungu kawa juu yao. Miji yote ikawa inatetemeka. Wanapopita wana Yakobo, wanapoenda Betheli, wanasema wale ni watu wa Mungu. Wanasema Kwa sababu ulinzi wa Bwana. Unaona baraka, ulinzi wa Bwana. Hebu baraka ni pamoja na ulinzi wa Bwana. Mungu anatulinda kwa namna nyingi tunapomtegemea. Baraka za Bwana ni za ajabu. Akawalinda watu hawa. Ule mstari unasema kwamba tumesoma pale, anasema kwamba mstari wa 5 anasema kwamba wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishukia miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Tunakwenda kumalizia sasa. Tunazungumza kuhusu baraka.
Mhubiri na mwandishi anaitwa Jentezen Franklin amefundisha njia nne namna ambazo Mungu anawabariki watu wake. Na kwa ufupi asubuhi ya leo nataka tuone pamoja hizi njia nne, namna ambavyo Mungu huwa anawabariki watu wake, namna ambavyo unaweza kubarikiwa na namna ambavyo Mungu huwa anaonyesha msaada kwako. Jinsi ambavyo Mungu anakubariki. Njia ya kwanza ambayo Mungu anapenda kubariki, anatumia watu. Hebu sema anatumia watu. Anafanya nini? Anatumia watu. Kwa hiyo watu wanakuwa agent ya baraka zako. Sawa? Watu wanafanya nini? Wanakuwa agent. Unashangaa watu wanaanza kukuletea vitu. Unashangaa watu wanaanza kufungulia milango. Hawa watu, baraka hizo zinakupa connection. Hebu sema connection. Hey, divine connection. Kama mpo wafanyabiashara hapa, ni nafasi yenu sasa. Mungu anapenda kutumia watu ili upate connection za kufanya biashara. Kama uko hapa ofisini, Mungu anapenda watu wapate connection ili upande cheo, upate mafanikio kwako, upate kibali kwa bosi. Asubuhi daktari alikuwa anaambia, alipoenda ofisini baada ya kuchalala akasikia wanasema kwamba safari connection. Wangeweza kumta mtu mwingine. Haleluya. Kwa hiyo anatumia watu ili wakubariki. Hii ndio njia ya kwanza. Mungu anagusa mioyo yao ili wakubariki. Mungu anagusa mioyo yao, milango ifunguke. Upo hapa unaona kama milango haijafunguka katika shughuli zako, katika maisha yako. Asubuhi ya leo, haleluya, mwambie Bwana, niletee watu ambao utaniconnect nao ili waweze kunibariki. Connection. Yusuf alibarikiwa. Haleluya. Yusuf alibarikiwa kwa sababu Farao alikuwa ndiye anambariki tu pamoja. Farao ndio alikuwa ndio anambariki tu pamoja. Wana wa Israeli walipokuwa wanaingia, anasema njoo na watoto na baba yako. Ukisoma katika Mwanzo, njoo msafara wote, mje wote, mtakula na kunywa. Baraka za Farao tu pamoja. Lilikuwa jitu la mataifa, lakini liliwalisha watu wa Mungu tu pamoja. Akasema tena msikae kwenye kainchi ka ovyo ovyo, nendeni Gosheni. Hebu sema nenda Gosheni. Hey. Iko Gosheni katika maisha yetu, na Mungu anataka tutembee katika Gosheni. Kwa hiyo akanyosha akawapa Gosheni watu hawa. Alimtumia Farao kuwabariki taifa la Israeli. Haleluya. Wakala na kunywa. Haleluya. Anatumia watu. Nina mifano mingi ambayo siwezi kumaliza. Mafanikio mengi katika maisha yangu Mungu amewatumia watu. Kuna kipindi fulani ofisi nilikuwa nakaa, walikuwa wamefunga kabisa pamoja, wakanizuia kabisa, hata vyeo haziwezi kupanda, mpaka nikakata tamaa kwamba nitaishaga hapa hapa. Lakini kulikuwa na mtu kule juu alikuwa ananifuatilia. Kakipata nafasi ananiinua. Kakipatikana nafasi ananiinua. Huyo mtu ametumika sana kubariki maisha yangu. Kwa mara ya mwisho alijaribu mara ya kwanza, kuna mtu mmoja alikuwa mkubwa akakandamiza jina langu. Hakukata tamaa. Mara ya pili akakandamiza jina langu. Mwisho Walianza kunitafuta wenyewe. Alipolipeleka jina alikushindikana, wakaanza kunitafuta mwenyewe. Mimi sitaki, lakini jina limepelekwa. Kuna mtu amenigusa, amemgusa yule mtu. Aligusa moyo wangu kunibariki. Nataka niseme kabisa, baraka zetu mara nyingi ni Mungu anawatumia watu. Haleluya. Kama ambavyo Farao. Kwa hiyo unaanza kupata milango inaanza kufunguka kwa sababu Mungu amewaleta watu kwa ajili yako. Mungu amefanya nini? Ameleta watu kwa ajili yako ili uweze kufunguliwa. Wengine sio lazima wawe wameokoka. Haleluya. Wanakutetea. Nakumbuka nilipokuwa namaliza mtihani, kuna mwalimu mmoja alikuwa mbaya, watu wote walikuwa hamtaki huyo mwalimu. Lakini mimi nilipopeleka pepa, wamezunguka. Wale niliotegemea kwamba watanitetea hakuwepo. Lakini kwa sababu alikuwa senior, alisema kijana huyu ameandika kitu kizuri, hebu tumpitishe. Hakuwa rafiki yangu. Ninaamini kwamba nilipoomba Mungu aligusa moyo wa yule mtu. Haleluya. Wengine walikuwa wanateseka na yule mtu, lakini mimi yule mtu aliniondoa. Haleluya. Nikaondoka nikafanikiwa kwa sababu kuna mtu alisimama upande wangu. Haleluya. Tumesoma mstari unasema kwamba baraka za Mungu hufanya nini? Hutajirisha. Ndilo kusudi la Mungu. Mungu anataka kuwatajirisha watu wake. Haleluya. Kitu cha pili ambapo mwandishi amezungumza kuhusu baraka. Wakati mwingine ni Mungu mwenyewe kwa njia ya kiungu anaamua kukushughulikia na kukuwezesha na kukufanikisha na kukupa mahitaji yako. Umekwama kabisa, unahitaji, huwezi mwenyewe, watu hawapo, lakini Mungu mwenyewe huwa anahusika kuwahudumia watu wake. Haleluya. Haleluya. Mungu anapohusika na jambo kama hili, analeta muujiza. Kuna mtu mmoja anasema, siku hizi sio watu wakati wa muujiza, siku hizi ni kufanya kazi. Usidanganyike. Mungu mpaka leo hajaacha kufanya miujiza kwa watu wake. Wako watu wanasema miujiza ilikuwa maana zilishia huko huko. Nataka kuambia mpaka sasa maana huwa zinaanguka watu. Haleluya. Sema haleluya, haleluya, haleluya. Maana huwa zinaanguka. Mungu alipookoa wana wa Israeli kutoka Misri, walipovuka jangwani, aliwalisha mwenyewe. Sema alifanya nini? Aliwalisha mwenyewe. Walikula mana kila siku walipookoka, walikuwa wanaokota. Hawakuhitaji kufanya kazi. Na huwa tunaambiwa viatu vyao havikuchakaa wala nguo zao hazijafanya nini? Hazikuchakaa, kwa sababu Mungu alikuwa katikati yao. Mungu aliamua kuwatunza mwenyewe. Elia ilikuweje basi? Si alikuwa analetwa na kunguru nyama na nini? Na mikate kila siku na maji anakunywa. Kwa hiyo kuna wakati ambapo tuamini kwamba Mungu kama watu wa Mungu atatusaidia katika mambo ambayo hayawezekani kabisa. Haleluya. Supernatural. Mungu anapenda kutusaidia katika hali ambayo hatuwezi wenyewe. Anaingilia kati kwa ajili yetu kutubariki. Haleluya. Hebu tusipige vita miujiza. Haleluya. Mungu anaweza, kama anaweza kuleta connection kule, Mungu anapenda kutusaidia katika miujiza. Haleluya. Dada, umekata tamaa? Mungu anataka kukupa muujiza. Hebu sikia neno la Mungu, lipokee sasa hizi. Nazungumza sasa kwako. Haleluya. Pokea muujiza wako asubuhi ya leo. Pokea muujiza wako asubuhi ya leo. Sijui ni nani, lakini kuna mtu, pokea muujiza wako. Haleluya. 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 Huwa nasimulia mara nyingi. Siku moja nilipokuwa bachelor, kila kitu kilikuwa hela zimeisha, siwezi kununua chochote. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa hata mkaa ulikuwa wa shida. Kwa hiyo nikasema basi nitakunywa chai nilale, kwa sababu hakuna mboga, siwezi.
Unaweza kuniambia hivi kwaje mchungaji? Ni kweli ilikuwa hivyo. Naamini na wewe hunapitia katika mazingira kama hayo. Haleluya. Nikalala. Nikasema Mungu ingilia kati. Niliomba kama nataka nilale na njaa leo basi nitalala, lakini nitashukuru kama utanisaidia. Nikapumzika nikalala. Saa 2:30 ikaja. Sioni kitu. Saa 3 nilikuwa na kidirisha changu pale Ilala, nikaona ngongongo kwenye dirisha. Nikafungua mlango. Ni rafiki yangu ametoka Pawaga. Haleluya. Hajaja mikono mitupu. Pawaga kuna matunda, mapapai hapo, sivyo? Lakini alikuwa na bata. Haleluya. Ameokwa. Basi mtu mwingine anasema kwamba ilikuwa coincidence. Yaani ilikuwa ni vitu vimeungana. Hapana, niliomba Mungu akamgusa. Bata ameokwa. Kwa hiyo tulichukua pale tukapika ugali, tukala na bata aliyookwa. Haleluya. Bata mzima tukala na siku ya pili. Siku ikapita. Haleluya. Kwa hiyo hebu tumwamini Mungu ambaye anaweza kufanya zaidi. Anafanya kuliko akili tunazoweza kufikiri. Kuliko yale tufanya nini? Tuyaombayo, kuliko tunafanya nini? Tuyawazayo. Mungu anatenda. Mungu anafanya nini? Anatenda. Hii ni njia ya pili ambayo Mungu anafanya nini? Anapenda kutumia kuwabariki watu wake. Njia nyingine anayotumia ni juhudi ya jasho lako. Haleluya. Juhudi ya nini? Juhudi ya jasho lako. Biblia inazungumza kwamba wale watu walipofika Misri, walipofika nchi ya ahadi, huku wenye walipokuwa katika nchi ya jangwani walilishwa kwa muujiza. Lakini Biblia inasema kwamba mara walipofika katika nchi ya ahadi, mana ikakoma. Haleluya. Kule jangwani walikuwa wanakula mana tu. Sasa inabidi nini? Jasho. Sawa? Wakawa wanalima, wakawa wanapanda, wakawa wanafuga, wakawa wanafanya hivyo. Kwa hiyo Mungu ametupa nafasi. Tunapoomba tumwambie Mungu, bariki kazi ya mikono yetu. Bariki kazi ya mikono yetu. Unapofanya kazi, kazi yote unayoifanya. Wako watu wengine kazi ambao wanafanya wamekabiliwa na mausi yao, wanafanya hovyo hovyo tu. Wanafanya kutegea tegea. Hebu mahali ambapo unapata riziki, hebu sema mahali unapata riziki, fanya kwa juhudi, fanya kwa bidii. Haleluya. Fanya kama ni kazi yako. Mimi mwenzenu, popote nilipokuwa, kama ni ofisini, nilifanya kama namtumikia Mungu. Sawa? Kwa hiyo niliwaheshimu wale ninaowatumikia. Juhudi katika kazi. Siku moja nilisema utajiri unaanza saa ngapi? Mungu, malaika wa utajiri huwa anaanza saa ngapi kuleta? Saa ngapi nilisema? Saa 10 anaanza kugawa utajiri kwa watu. Kwa sababu hawa watu ni watu ambao wanafanya kazi. Wanaheshimu kazi. Katika kanisa hili hatuna wavivu, hatutaki tuwe na wavivu. Hatutaki watu wachovu, hatutaki ambao wanakaa bure, hawafanyi lolote. Uwe binti, uwe nani, hakuna mtu ambaye utasema kwamba ndiye atakusaidia. Hebu changamka, mwambie nitainuka. Mungu utanibariki katika kazi ninayofanya. Kwa sababu Mungu anawabariki watu wake katika kazi za mikono yao. Haleluya. Haleluya. Hii ni njia ya tatu ambayo Mungu anapenda kuwabariki watu wake. Katika nchi ya ahadi walihitaji kufanya kazi, wakati mwingine ni kazi ngumu, ili waweze kubarikiwa. Walilima, walipanda, walikuwa na majira ya kuvuna ngano na kusaga ngano, walifanya mambo haya yote, ndipo walikula katika unono ambao tulikuwa tunazungumza kule. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapenda utumie vizuri kipawa ambacho ametupa, kitumie vizuri. Karama ambayo Mungu ametukupa, anataka utumie vizuri. Wewe ni wakili wa hicho kipawa. Mwisho, namba 4, Mungu Anatumia maadui zako waweze kufanya nini? Kukutumikia wewe na kukubariki wewe. Utasemaje maadui anawezeje? Wanalazimika na Mungu. Haleluya. Ili wakutumikie wewe. Mungu huwa anageuza upinzani uwe baraka. Mungu anageuza mkono wa adui uweze kuwa chanzo cha baraka zako katika maisha yako. Umesoma habari za Musa? Aliyemwokoa ni Mwisraeli au ni Misri? Nani alimuokoa Musa? Aliyembariki na kumsomesha Musa alikuwa Misri, alikuwa Mwisraeli? Alikuwa rafiki au adui? Si ndio baba yao alikuwa anamwaga watu kwenye nini? Kwenye mto Naili. Lakini huyu akatunzwa, akalishwa, akafanyishwa kila kitu. Kwa hiyo hata maadui huwa wanatumika kwa ajili ya kubariki. Wale msiokubaliana nao wanalazimika tu. Wataona wanalazimika kwa sababu mkono wa Bwana uko pamoja na wewe. Katika Zaburi tumesoma Zaburi 23 mstari wa 5 unasemaje? Waanda, sema waanda wewe. Waandaa meza machoni pa watesi wangu. Watesi ni watu wazuri, lakini huwa yanakuja masinia ya wali. Vile visinia mnavifahamu, wanaleta visinia ili uweze kula. Haleluya. Wanafanya nini? Nataka kuambia maadui waandaa meza mbele ya nini? Mbele ya watesi wako. Mungu anaweza kukusaidia. Mungu katika hizi njia nne, Mungu ameahidi baraka. Nataka utembee katika baraka, mtumishi wa Mungu. Kwamba Mungu anapenda kujibu mambo yako, inawezekana. Hapa ningesimulia shuhuda za watu wengine waliokuja hapa katika mwaka huu. Walikuwa wanakuja hapa kuomba, tu pamoja, anaomba, anaomba hapa. Mambo yalikuwa hayaendi nyumbani, hakuna kodi, hakuna chakula, hakuna chochote. Madeni kibao, haleluya. Mengi yametokea. Lakini alikuwa anakuja akamlilia Mungu, anamtaka Mungu. Leo ana neno la kushuhudia. Haleluya. Mungu anataka kubadilisha mwenendo wa maisha yako. Wewe ambaye umezoea madeni, hutakufa kwa mtu wa madeni. Haleluya. Wewe ambaye unaona kwamba kazi yako ni ndogo, usiangalie kazi yako ndogo, kwa sababu mkono wa Bwana unataka kubariki. Na Mungu anapolibariki kanisa, habariki watu baraka za rohoni tu, habariki watu waokolewe kwenda mbinguni tu, lakini katika maisha haya anataka utembee katika baraka. Na wewe uamini kwamba Mungu, nataka kutembea katika baraka, nataka kutembea katika baraka, nataka kutembea katika baraka. Baraka za Bwana hufanya nini? Hutajirisha. Simama hapo ulipo. Haleluya. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Robakachi sikrita. Bropopomba papaka. Rikatu kuchisitirika. Hebu nyosha mkono wako ropa papa papa papa. Rikatu kuchisisirika papa. Re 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 ria. Rukupa anruko chisikita. Rukamba anrukutusikochisa. Rukupa papa inakurukutusisia. Re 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 re. Rukupa papa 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 papa. Hebu muadhimishe Bwana. Haleluya. Kwa maneno yako, jinsi ambavyo Mungu anataka afanye. Yeye ambaye ni mwaminifu, yeye ambaye ameahidi kufanya. Yule aliyemtembelea Yakobo anapenda kutembelea nyumba yako, anapenda utisho katika maisha yako, anaandaa watumishi wanaoamini juu ya baraka, sio laana. Anataka utembee sio katika mikosi, sio katika laana. Anataka uone, ufurahie upendo wa Mungu katika maisha yako. Roko chisi kriki papa rikanduruku papa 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 roko roro papa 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 papa.
Remo kondorobo shikiriba santara baba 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 baba. Yuko Mungu mtenda miujiza hata leo. Yuko Mungu mtenda miujiza hata leo. Yuko Mungu anayegawa baraka zake kwa kadiri anavyopenda moyoni mwake hata leo. Mwambie asubuhi ya leo, nimesikia, ninachoka kutembea katika laana na mateso. Nimechoka kutembea katika kila hali ngumu. Kumbe Mungu mwezeshaji upo. Kumbe Mungu mwachilia baraka upo.
Ninakuhitaji asubuhi ya leo, ninakuhitaji asubuhi ya leo, ninakuhitaji asubuhi ya leo, ninakuhitaji asubuhi ya leo. Aliyeliamini neno la Bwana ajikonekti kwenye huu uwepo wa Bwana. Aliyeliamini neno la Bwana aende mbele za Bwana akiliamini neno kwamba nimekusikia Mungu, umesema na moyo wangu. Yamkini wengine tulipokea baraka za mwilini za wazazi wetu, hatukung'ang'ana kama Yakobo tupokee na za rohoni. E Bwana, ni majira yako sasa, ni majira yako sasa kwenye nyumba yangu. Nimeona Yakobo alipokea baraka mara mbili, alipokea baraka kutoka kwa baba yake, akapokea baraka kutoka kwako, na ile baraka aling'ang'ana usiku kucha, aling'ang'ana usiku kucha, aling'ang'ana usiku kucha.